Kufanya mauaji, wamchunguze vizuri.
Betri low.
Kapazoea ugali wa kule mzuri.
Sola kidogo kichwani.
Ugali wa kule mzuri wa bwana anakupa majukumu ana lolote.
Sijui, lakini afu mimi kuna saa mtu akiniambia oh, labda sijui ana shida ya tatizo la akili. Kumbuka huyu kakodisha watu kutoka Tabora bibi kwa ajili ya kufanya yale mauaji.
Ndo hata Zania, hata tatizo la akili linaweza likaanzia hapo hapo pia.
Kwa tatizo la akili huyu hana. Huyu jambalizirika tu.
Jamani, kama ni mimi naandaa vyombo vyovyote hata kama sina uwezo, watu wengine wana vyombo vizuri lakini wachafu.
Asante.
Kasema Shombo jamani.
Kama Shombo alivyosema.
Anasema wachafu sana kuliko watu ambao wana uwezo wa chini. Anasema msome kama Feti.
Mtu ana kila kitu.
Anaitwa Feti Mishepo kutoka Dodoma 88.
Asante sana Feti Mishepu, na Mungu akuongezee mishepu.
Shepu mwingine mara mbili.
Samueli Mazoya kutoka Mkondae anasema du, masuala ya mapenzi ni shida, ndio maana wahenga walishasema fikiri kabla ya kutenda. Kamaliza hivyo. Kesho ndio kesho, wanaong'oaga viti Simba wasije wakang'oa tena viti vya uwanja wetu kwa kipigo cha Mwananchi.
Zania achana nayo hayo. Achana nayo.
Tunaomba ulinzi mkali uwepo, na atakayeng'oa viti jamani achukuliwe hatua kali, iwe fundisho kwa wang'oa viti.
Zania unapenda mambo.
Juma Mbulungi, asante sana kwa ujumbe wako.
Mabunge bwana sijui michezo huko bwana.
Mbona kisukari kinakupanda?
Kuna michezo hapa siyataki.
Sasa kila mtu anapenda dunia yake.
Haya basi tufanye kama tunaendelea hapa. Tuko na SMAUJATA mkoa, tuko na mwenyekiti, tuko na katibu na mwingine atajitambulisha.
Wa Dodoma.
Kwanza tuanze kwa utambulisho kwa mwenyekiti mwenyewe hapo. Karibu sana.
Naam, kwa majina naitwa Mr. Yamungu Jumanne, ni mwenyekiti wa kampeni huru ya SMAUJATA kwa mkoa huu wa Dodoma.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, wa pembeni yako msogezee maiki hapo.
Kwa majina naitwa Doreen Songoro, pia ni shujaa.
Dorini, hatukusikii vizuri, sogea kwenye maiki.
Kwa majina naitwa Doreen Zongoro, pia ni shujaa wa maendeleo ya jamii Tanzania.
Karibu. Hebu tumsikia kweli jamaa. Au sogea sogea, jaribu basi.
Kwa majina naitwa Richard John Mabula, mimi ni katibu wa kampeni ya SMAUJATA mkoa wa Dodoma.
Karibu sana.
Leo sauti imetoka siku hizi. Siku hizi sauti kama imeisha hivi.
Alex, lakini sikashaeleza kwamba siku ile nini ulimfanyia wewe kuna na mimi
Mapambano, kupambana.
Huyu toka alivyoingia hapa ilikuwa hivyo, sauti ilikuwa haipo.
na makamu mwenyekiti. Toka alivyoingia.
Sauti ilikuwa hana.
Sawa. Karibuni sana.
Asante.
Na tunaendelea kuzungumza kuhusiana na malezi ya watoto. Lakini jana hapa tulikuwa na story moja ambayo iliruka kutoka pale Chang'ombe. Na story hiyo ni kuhusiana na mtoto aliyetuhumiwa kuwa ni mwizi, akanyweshwa mafuta ya taa, lakini akawa pia amepigwa na watu ambao mpaka sasa hivi sijui SMAUJATA kama wamewafahamu au la, lakini ni watu ambao inasemekana kwamba wao walimtuhumu mtoto huyu alitaka kuiba vyuma vyao vya mazoezi, na mamake alizungumza hapa jana kwa kirefu sana. Lakini wakati huo pia tukawa tunamrejesho kwamba SMAUJATA mpa hospitali ya rufaa katika kuhakikisha kwanza mnamsaidia aweze kupata matibabu kutokana na hali ambayo alikuwa anapitia baada ya kwamba amenyweshwa mafuta taa, lakini hospitalini tena akawa amekaa kwa muda mfupi, akarudi nyumbani, maradhi akawa bado yanamsumbua. Tuanzie hapo.
Ni kweli ndugu mtangazaji, ulichokizungumza ni kwamba jana saa 2 tuliweza kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General kuweza kwenda kumfuatilia mtoto huyo, na bahati nzuri tulimkuta yuko na Shombo.
Shombo la Taifa.
Shombo la Taifa alikuwepo.
Nilipanga appointment wakati nilivyoenda kumuona yule mtoto nyumbani kwao baada ya kumsikiliza vizuri na mama yake mzazi. Nikasema sasa huyu tumpeleke hospitalini. Sasa wakati nafanya harakati ndo unajua sisi kwenye mashujaa la kwako ni la kwao na la kwao ni la kwetu wote kama mashujaa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikapiga simu nikamwambia 1 2 3, hazikuchukua dakika 2 mashujaa wakafurika pale hospitalini.
Ndio.
Akasema tunaanzia wapi?
Na mimi ndo nachopenda.
Tunaanzia 1 2 3. Mambo yakawa mazuri namna hiyo.
Kwa hiyo mwenyekiti, mtoto alifanikiwa kupata matibabu.
Tunamshukuru Mungu alifanikiwa, na sisi kilichotupeleka pale, kwa sababu sisi kama mashujaa na wananchi wa kawaida ambao tumeamua kwa dhati kuisaidia serikali Na mifumo yake yote iliyo rasmi. Ilikuwa ni kufika pale kuhakikisha kwamba yule mtoto anapata matibabu. Na tulifika pale na tulitoa mwongozo kwamba pale hospitali zote huwa kuna maafisa ustawi wa jamii ambao huwa wanashughulika na kutoa msamaha kwa watoto hao ambao wanakuwa wazazi wao hawana uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofika pale tulienda kwa maafisa ustawi wa jamii pale kwenda kumuombea hati za matibabu yule mtoto, na tunashukuru Mungu alifanikiwa, alitibiwa na sasa hivi anaendelea na matibabu. Kwa hiyo sisi ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama na watoto wa nchi hii ambao wao kwa baadaye tunaamini kabisa kwa 100% kwamba wao ndio viongozi wetu na ndio walezi wetu. Tuna jukumu kubwa kama wanajamii kuhakikisha watoto hawa wanakuwa salama na tunawatunza kwa ubora uliotukuka.
Sawa, najua wadau mmepata mrejesho, hatua zingine zinaendelea jamani. Haiwezi kumalizwa yote kwa siku moja. Sasa kuna jambo hapa jana liliibuka. Kuna wadau wakaona kwamba kidogo kuna namna ambavyo wazazi pia wanakosea. Ndio maana sasa watoto wanajikuta kwamba saa nyingine wameingia kwenye sehemu ambazo sasa mwisho wanapitia huo ukatili. Lakini kuna kitu ambacho katika mazungumzo ya mama jana unaweza ukaona ni jinsi gani mama alitupiwa zile lawama, sio baba. Hapa tunamzungumzia mama. Kwenye tukio hili la huyu mtoto, mama ameonekana kutuhumiwa moja kwa moja, wewe ndio unayemtuma mtoto kwenda kuiba. Kwa yule mama yani unaweza ukamwona jinsi kwamba mtu ameshakuja amenituhumu, kwa hiyo nashindwa kujibu, alafu wakati huo pia anavaa uhusika ule wa mama kwamba huyu ni mtoto wangu na mimi naambiwa nimemtuma akaibe.
Na wala sio baba.
Kwa hiyo mama anashindwa hata kujitetea. Yaani nilikuwa najaribu kumsikiliza yule mama, naona kama ni mama ambaye pia alishindwa kujitetea kwa wale watu wakati wanamtuhumu kwamba wewe mama. Tena kuna neno alilitumia hapa kwamba wewe ni kati ya wanawake wapumbavu ambao mnatuma watoto waende kuiba kwenye nyumba za watu. Sasa kuna wakati najiuliza, haya malezi ni ya mama tu peke yake? Baba anaachwa kabisa, yani baba hahusiki kwa sababu ile familia baba yupo. Si baba yupo, lakini mama ametuhumiwa moja kwa moja kwamba na yeye ni sehemu ya wizi. Hebu tuanzie hapo tunapozungumzia swala zima la malezi. Malezi ni baba na mama, lakini kwa nini mama kama ndo ananyoshewa sana kidole kwenye swala la malezi?
Naomba nianzie hapo. Wengi wanadili na mama kwa sababu wanaamini kwamba mama ndo anatumia muda mwingi sana kukaa na mtoto. Wanachoamini kwamba muda mwingi baba anakuwa kazini. Wanasahau kwamba malezi ni ya wazazi wote wawili. Na kwa ishu kama ile pale, kwa kuwa mtoto ameshaonekana kwamba anakaa muda mwingi sana na mama nyumbani, kwamba kuna tabia atafundishwa na mama na sio baba. Ndio maana yule mama anatupiwa lawama zile, kwamba hata kwenye Biblia anasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mtoto mwerevu ni busara kwa babaye. Lakini mama kama yule hakutakiwa kukata tamaa, kwa sababu yule ni mtoto wake tayari, ule ni mzigo wake. Hakutakiwa kusikiliza kelele za watu. Anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha mtoto wake anakuwa salama, kwa kuwa akimpoteza yule mtoto atabaki na uchungu peke yake. Maneno yapo, kwa sababu mama ndo mlezi mkubwa wa familia, ndo maana amebebeshwa mzigo ule, lakini anatakiwa kusimama imara kuhakikisha kwamba kilichofanyika sio kwamba ametumwa na mama. Hakuna mama ambaye anaweza akakaa akamfundisha mtoto wake tabia mbaya, hakuna. Kwa kuwa kila mzazi ambaye hata yeye amelelewa katika maisha magumu anatamani mtoto wake apate kilicho chema. Kwa hiyo nadhani kwamba mama asisikilize kelele za watu, mama aangalie afya ya mtoto, kwa kuwa mtoto wake ndo baadaye anaweza kumsaidia sana.
Mimi naomba kidogo rudia ya maandiko.
Yale maandiko ya Biblia wanasema mtoto mjinga ni mzigo kwa mamaye, lakini mtoto mwenye hekima ni furaha kwa babaye.
Mama. Kwa hiyo hapo tayari sisi akina mama toka zamani, enzi na enzi, kwenye maandiko tushatupiwa mzigo huo.
Ehe, Mabula, mbona kama unataka kunanilio?
Mimi nadhani wale ambao Wanaweza wakamtuhumu mtu kana kwamba yeye labda malezi mabaya au mtoto alikuwepo anatumwa kufanyaje. Mimi nafikiri ni njia tu ya kujitetea, kwa sababu tayari yule mtoto, na nyinyi ni mashahidi, alikuwa ameshapigwa sana. Kwa hiyo kama mtoto ameshapigwa sana kwa namna yoyote ile, sasa hawa watu wanaanza kujua tutafanyaje? Inawezekana sasa tumuundie zengwe huyu mwanamama kuonekana yeye ndio alimtuma.
Ndio.
Swali moja tu la msingi kwao, je, kama alimtuma zile sare za shule? Kwa hiyo unamtuma mtoto akaibe huku kavaa swale nini hizi? Uniform za shule. Unaona? Kwa hiyo kikubwa, jamii tusichukue sheria mkononi. Hatuwezi tukasema mtoto hajaiba kwa sababu sisi, mimi na wewe hatujakuwepo, si ndio?
Ndio.
Lakini kama umemkuta mtoto kaiba, ana miaka 10, 11, hivi kweli ni mtoto wa kupigwa kiasi hicho? Garoni la mafuta taa unamnyosha? Wewe kwako unaona ni sawa hiyo? Umeona? Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sasa tutaendelea kuhakikisha stahiki ya huyu mtoto inapatikana, lakini pia mama naye aendelee kuwa nasi kwenye hili bila shida yoyote, asije akasema labda nikifanya hivi itakuwaje, mimi naonekana ndo nimemtuma. Mtoto alikuwa kavaa sare na mama ameshawaambia, nyinyi mliomleta mimi siwafahamu, mtoto huyu alienda shule. Sasa naomba mniambie kuna nini? Kwani wewe hujui huyu mtoto anafanya kazi gani?
Mm.
Mwanafunzi? Hapana, ulimtuma kuiba.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo ile hali nafikiri basi sawa, Mungu yupo, tutaendelea kuona inakuwaje huko mbele.
Mm.
Na kama ulivyosema, kwa kweli hakuna mzazi ambaye atamfundisha mwanaye tabia kama hizo.
Mm.
Kitu kama hicho kwa kweli hakipo.
Mm. Lakini mm.
Nenda kaiba tupate hela ya unga labda. Nenda kaiba tukanunue mkaa.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hatari ya wizi inajulikana.
Mm.
Na kwa nini sasa sisi tunatupiwa mzigo sana kina mama?
Mhm.
Wewe kama baba mwenyekiti, kwa nini kila mtoto akiharibika, mtoto akiwa na tatizo lolote, tabia mbaya, mama
Eh. Eh. Kwa nini kama baba anaachwa sana, yani baba bado kweli dada kaongea hapo.
Akiwa mzuri wa baba huyo.
tulia.
Eh.
Akiwa mzuri wa baba, akiwa mbaya wa mama.
Hata wa baba, hata wa mama, hata mabinti wapata ujauzito, lawama kwa nani?
Mm.
Kwa mama.
Mm.
Kwani wewe baba unakuwa wapi? Na katika hii familia baba pia yupo.
Nafasi ya baba katika malezi ni ipi?
Ni ipi? Basi hao watoto wao walei wakiingia, wakitoka ila kule moto.
Mm.
Hawajui mtoto anafanyaje, inakuwaje.
Mhm.
Labda ndio hivyo, sababu sisi ndio tunalea. Kwa hiyo mtoto basi ni wa mama.
Mm. Mhm. Mwenyekiti anakusikiliza kwa makini.
Ansikia mwenyekiti. Yaani mtoto wa baba kwa sababu tu ana jina la ubini tu.
Mm. Mm.
Huyu anaitwa Esther, sijui Shomo, sijui Leonard, macha hivyo.
Mm.
Basi. Lakini kwa vitu vingine mtoto ni wa mama.
Mm.
Wao jina tu lile basi la ubaba basi.
Mwenyekiti, unaamini hivyo?
Mimi naweza nikawa tofauti kidogo
Mm.
kwa sababu kwa jamii zetu za Kiafrika mama ndo kila kitu kwenye malezi. Kwa sababu mama kwa jamii zetu za Kiafrika mwanamke sio mtafutaji.
Mm. Mhm.
Yaani katika jamii hata za zetu za zamani za wazee wetu, mama muda mwingi yupo nyumbani.
Mhm.
Kwa hiyo watu huku kwetu Afrika wanaamini kwamba mama ndo mwalimu wa kwanza wa mtoto. Kwa hiyo baba muda mwingi anakuwa katika mihangaiko yake huko katika utafutaji na nini, anakuwa hayupo nyumbani. Lakini sasa hivi mimi nadhani dunia imebadilika sasa. Wakina mama nao wanatafuta, na nyie hapa ni wakina mama lakini mpo kazini.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana sasa ni mambo tu ya kuielimisha jamii kwamba jukumu la kumlea mtoto ni jukumu la wazazi wote. Lakini hata wakina baba sidhani kama ni vizuri sana kwenye jamii wewe baba mwanao anakuwa mwizi au anakuwa na tabia mbovu.
Mm. Mhm.
Mimi nadhani na wewe lazima wa jamii ikuone kama mbaya, na lawama lazima zije kwako.
Mm.
Na mtoto wa fulani hata kama kikamatwa kwenda kule polisi kule zamana na nini, wakina mama sio rahisi kwenda kule, lakini sio kina baba tunahangaika watoto wao wakishawekwa kule.
Mtoto wa fulani.
Kwa hiyo ina maana huo ni ushahidi kwamba hata baba naye analaumiwa na baba naye ana jukumu pia la kumlea mtoto. Kwa hiyo ni jamii tu ibadilishe fikra sasa, ibadilike kwamba mtoto huyu kila mtu amtazame kwa nafasi yake. Asitelekezwe tu mtu mmoja kwamba akiharibika atalaumiwa huyu au itakuwa vipi. Hapana.
Mzazi ambaye unatusikiliza, Mtanzania mwenzetu wa Dodoma na nje ya Dodoma, tunza mwanao. Na kama ukishindwa kutunza mwanao, sheria zipo wazi, hatua zitachukuliwa. Kwa sababu malezi ya mtoto ni lazima, ni lazima mtoto alelewe katika maadili mazuri. Huwezi kuwa mtoto wako kila siku ni mwizi, mtoto wako analawiti alafu upo kimya. Hapana, sisi kama jamii hatutokubali na tulifumbia macho hilo.
Kuna kitu Chinga alikizungumza hapa. Watu wengi tunaamini kwamba malezi ni labda ni kumpeleka shule, ni kulipa ada, kuacha chakula, yani mahitaji muhimu. Kuna nafasi gani kati ya mzazi ile kuzungumza tena mtoto kwamba jioni imefika, kabla chakula au baada ya chakula, mkapiga hata story mbili tatu tu, kama mwanangu ni 1 2 3, maisha yako hivi na hivi na hivi na hivi. Mara nyingi mama kidogo wanajitahidi katika hilo. Nafasi ya mzazi kuzungumza na mtoto inapunguza vipi vitendo vya hizi tabia ambazo labda watoto huenda wanayo? Au wakati mwingine unakuta wazazi wenyewe hawaeleweki. Kuna kisa kimoja nadhani natajua kwamba baadaye tukutana nacho. Mzazi saa 6 mchana baba apeche ya lulu, network zishakata, hazisomi, ashafanya mambo yake, ashalewa mchana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na unakuta baba na mama hivyo hivyo. Sasa huyu mtoto analelewa na nani? Au jukumu hili tunampa nani? Au sheria tunazichukuliaje hapo?
Hilo lilozungumza ndugu mtangazaji Shombo ni jambo ambalo kwenye jamii yetu limekuwa ni shida
Mm.
Na lipo.
na lipo hasa hapa Dodoma. Hapa Dodoma watumishi ni wengi na watu wenye kipato pia ni wengi na watu wenye maisha ya kati ni wengi kwa wingi wao. Kwa hiyo sasa, kwanza mzazi inatakiwa uzungumze na mwanao, kwa sababu hata enzi za zamani ambapo utandawazi ulikuwa bado hujapamba moto. Kwa sababu sasa hivi mtu anazungumza na simu sasa, hazungumzi na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo hii ya kuzungumza na mwanao inaweza ikapelekea mtoto kuwa mtu mwema. Kwanza kabisa unamjengea urafiki. Unajua ukishakuwa na urafiki na mwanao inakuwa ni rahisi sana yule mtoto kuweza kukueleza matatizo yake, kwa sababu anaamini wewe matatizo yake yeye unaweza ukayachukulia katika uzito mkubwa. Na vile vile unamjengea ujasiri wa kuamini kwamba nina mtu ambaye anaweza kafanyaje, anaweza kanisikiliza kwa lolote, kwa chochote. Hivyo basi mimi nitoe tu rai kwa Watanzania na wakazi wa mkoa wa Dodoma kwamba hiki ni kipindi cha likizo. Huu sasa ndio muda mzuri wa kukaa na mtoto. Hata kama mtoto yuko boarding huko, yuko Musoma au Mara, sasa amerudi nyumbani, pata muda baada ya chakula pale unamuita, mnakaa, unamuuliza maswali mawili matatu. Kwanza ukiwa unaongea mtoto wako utajua hata uwezo wako wa kufikiri kwamba huyu mtoto ana uwezo kiasi gani. Kwanza itakuwa ni rahisi hata kutambua vipaji. Unajua watoto wengi wana vipaji vingi tu, lakini wazazi wameshindwa kuvitambua kwa sababu wao wameweka mpaka mkubwa wa kimawasiliano na wa kiuhusiano. Sawa ni mzazi, ndio kama hivyo ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba wazazi wengi wanaamini kwamba kulipa tu ada, nimelipa milioni 6, amemaliza malezi, nimempeleka boarding, amemaliza malezi. Hapana, jamii sasa inabidi sasa ibadilike. Ndio maana si kama SMAUJATA ambao sisi tuna support maono mazuri ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Dorothy Gwajima, lazima sasa tupite mitaani sasa tuweze kuwaeleza huko kwenye unafanya kazi ya mantilia, tutakwambia ukirudi ongea na mwanao, ukirudi ongea na mwanao.
Mm.
Itakuwa kama maandamano fulani hivi, lakini maandamano ya na Shombo uungane hapo.
Mm.
Mimi nitaratibu hayo.
Mm.
Nipo kwenye kamati mapema sana.
Mm.
Tena kamati maalum na mama hapa na yeye awepo. Sasa sisi tuna ongea na mwanao, wazazi waongee na watoto wao, kwa sababu wakishaongea na watoto wao kwanza wataweza kuwapa hata mbinu kwamba wewe ukiona mtu anakupa lifti au anakupa zawadi, epukana nazo, kwa sababu kiukweli hata leo ndugu mtangazaji, huwezi kupewa zawadi kama hujafanya vizuri.
Ndio, ukirudi ongea na mwanao.
Mhm.
Sasa inatokea tu wewe ni binti unapita tu umetoka tu shule, mtu anakuambia kuna zawadi yako, kuna kipasa cha chips.
Mm.
Wewe nimemfanyia nini huyu?
Mhm.
Nimemfanyia nini huyu? Lazima kwanza ujiulize mara mbili mara tatu. Sasa kumbe unakuja kugundua kwamba kumbe huyu mtu anahitaji umfanyie vizuri. Hujamfanyia, lakini kumbe sasa anahitaji kwa baadaye umfanyie vizuri.
Mm.
Katika kufanyia vizuri ndio hizo mimba zinatokea, Anakurubuni na kuachisha masomo na nini. Okay, ukishamueleza mtoto wako katika situation kama hizo kwamba ukiona mtu anakuahidi zawadi au anakupa zawadi bila sababu, kataa.
Penda vitonga sasa. Nataka nizungumze na ya Mungu pale. Ya Mungu Jumanne au ndo Mabula?
Mabula.
Mabula. Unajua ukishakutana kwenye harakati zinazofanana.
Mabula jaribu kwanza hapa.
Wapi tena?
Hapo.
Naam, hapa.
We, mashallah.
Hapo uko vizuri.
Sasa muda wote tulikuwa tunazungumzia ni ajiachie sasa.
Sasa kaa jiachie. Sasa hivi jiachie mwenyewe.
Sasa hebu toka.
Eh?
Kwenye malezi kuna baadhi ya malezi ambayo yanaweza yakachangia mtu kufanya ukatili. Yaani kwa namna ambavyo unamlea mtoto akaja kwa katili baadaye. Kuna shida ya wanaume kuzungumza. Wanasema mwanaume ni kidume, ni jembe, ana kifua, ana koromeo. So kila kitu tunazungumza. Kuna baadhi ya wanaume tunapigwa na wake zetu, hatuzungumzi. Tunatukanwa, hatuzungumzi. Tunaonewa, hatuzungumzi. Sawa? Nimeona kuna group la Smaujata wanaume. Tukija pamoja tunaongea kweli. Sitaki kutoa siri za kambi. Isipokuwa shida inakuja pia kwenye malezi unavyomlea mtoto. Yaani kwa mfano nani hapa Chinga hapa kapata mtoto wa kike akasema mali hii. Akipata kiume jembe hili. Shida inaanzia hapo hapo. Unapoweza kumtungia mtoto majina jembe, kidume, si mtoto wangu, umeona vitu kama hivyo. Hii inachangia vipi katika kubovusha malezi ambayo yanasababisha ukatili wa kijinsia? Kwa sababu hata ukikaa kimya unajikatili peke yako. Saikolojia na afya ya akili, shida inaanziaga hapo hapo kwa wanaume wengi. Wanaume hatuzungumzi. Kwa kama hatuzungumzi, kuzungumza na mwanao kweli, mwambie sasa mwanangu hata ulie lia tu. Nataka mwanaume alie.
Mabula sema ukweli.
Jikaze kidume. Aya, mwambie useme ukweli Mabula.
Nashukuru, ni jambo jema sana Bwana Shombo kwenye hili ulilolisema, lakini kwangu mimi binafsi naweza nikasema hii inatokana na tamaduni.
Okay.
Tamaduni ya ile nature ya mwanamme. Umeona? Tumeumbwa hivyo kwamba mambo mengi sana, mambo mazito kwetu huwa yanaonekana mepesi sana.
Okay.
Umeona? Na sisi kwetu kila kitu kinawezekana. Yaani mimi naweza nikawa niko pale nyumbani, kuna changamoto kabisa ambayo watu wanaona hii ni changamoto, lakini kwangu mimi ikawa sio changamoto. Umeona? Kitu ambacho pia kingimkuta mwanamke kwake na kuwepo tatizo kubwa. Na tuna misemo mingi ambayo imetoka huko zamani. Unajua zamani tulikuwa mtu anakwambia jikaze kiume. Umeona? Jikaze kiume imetokana na uhalisia, nature yetu sisi wanaume. Tuna moyo tofauti na wanawake. Na hata sasa hivi kuna harakati za kusema haki za wanaume na nini. Lakini ukija kuangalia vizuri hata mitiririko yetu ya sheria, kwa mfano ukiangalia kuna neno kubakwa, si ndio? Tunasema tafsiri nzuri ya kubaka kisheria ni huwezi kusema mwanamke mkubwa amembaka mwanamume mdogo.
Mwanaume mdogo.
Haipo hiyo tafsiri yake kisheria.
Haiwezekani.
Umeona?
Kama mwanaume yeye ndo anafanya kile kitendo.
Lakini mwanamume mimi nikitembea na mtoto wa kike mdogo nakuwa nimembaka. Umeona? Kwa hiyo kumbe sasa hata misingi tu ile ya kisheria inatoa tafsiri kwamba labda kubaka imetaja na viungo vyake ni kitendo cha kiungo fulani cha kiume kufosi kuingia kwenye kiungo cha kike. Umeona? Kwa tafsiri hii sasa maana yake ni kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea. Kipi sasa kiungo cha mwanamke mkubwa kikiingia kwa
Mwanaume.
mwanamume mtoto, hii inaitwaje? Sasa hivi tumekuja tunaita ile, tunaita nini? Tunaita unyanyasaji.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanaume tuna ile spirit ya mifumo ya kiutamaduni tunavyozaliwa, kuna ile nature ya kiume.
Uone kama mifumo hiyo pia inasababisha matatizo. Mwanzo nilisema afya ya akili, una matatizo, unavumilia, usemi, uongei, huna pa kusema, unapigwa, upo tu, najikaza kiume. Uone pia wakati mwingine inataka maamuzi magumu, kwa mfano kujinyonga, mtu anaua, anapiga mke mpaka anaua. Uone kuna shida katika hilo.
Madhara yapo kwa wale ambao Tunajikuta tuna madukuduku yetu halafu tumekaa nayo. Kwa sababu kwa wale wanaosoma science wenyewe huwa wanasema kwamba ukiwa na madukuduku mengi na mawazo mengi bila kuyatoa, hili inakupelekea wewe kupunguza uhai wako. Umeona? Hii sasa inakuja kutupa effect moja kwa moja sisi. Lakini sasa hivi tuna harakati zimeanza, wanaume na sisi tunaanza kusema. Sasa hivi mwanamume akienda dawati la jinsia kusema amefanyiwa kitendo cha kikatili anapokelewa. Zamani ilikuwepo wewe hujui hapa umekuja dawati la wanawake na watoto. Umeona? Lakini sasa hivi mtu anaongea, bwana mimi labda nimepigwa, nimefanyaje? Na hayo malalamiko yapo na tunayapokea, na sisi SMAUJATA tunayapokea pia, tunayafikisha kwenye vyombo husika. Hadi mahakama wanapokea na wanafungua kesi ya msingi.
Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa hivi tumeanza kuambia wanaume wenzetu, jamani zungumza. Unajua wakati mwingine kuzungumza jamani ni dawa. Unajua kuzungumza ni dawa kuliko kukaa nayo. Na naamini kwa hivi tukizungumza kiukweli, matatizo ya afya ya akili na psychological problems huenda zikapungua, kwa sababu wanaume wengi wanaopata matatizo ya afya ya akili ni kwamba wanashindilia sana vitu, yani mpaka vinapitiliza. Niliwahi kuzungumza na mwanasaikolojia hapa Tanzania, akaniambia yani unakuta ubongo wa mtu uwezo wake kubeba labda ni kilo 2, wewe unavumilia matatizo mpaka kilo 18. Mwisho wa siku lazima tu tatizo la afya ya akili litakupata. Na hii shida inaanzia kusema mwanaume ni kidume, halii, hadeki, hafanyi kitu gani. Yeye pia hana mwili wa chuma. Kwa hiyo jamani, tuendeni kule tunaopigwa. Unaniangalia nini hivyo? Nini ndio tunaenda, mkome kutupiga. Unapigwa unaona sisi tunaniliu. Muache kutupiga na tunaenda 50 kwa 50.
Hivi mnapigwa bila sababu? Mume tukaingia baba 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 bila sababu.
No comment.
Nyie ndio mnaolala kesho kila siku.
Shombo, nikwambie kitu.
Mnaongoza kwenye nyumba zenu, kwenye familia zenu kulala kesho, hauna kazi.
Mimi
Sikiliza, nitulia.
hebu acha kwanza. No comment.
Kama yule wa saa 9 usiku bibi.
Yaani nyinyi wanaume.
Hebu tuendelee kwanza na Mabula.
Ngoja subiri. Mwanaume hana kazi yoyote ya usiku, si daktari, si askari, si mlinzi, si nani kwenye kazi za usiku.
Ndio. Si DJ wa klabu.
Sio nesi wazamu.
Naam. Wala sio fundi wa wana ambaye anakwenda klabu kwenye kazi zake. Lakini kila siku nyinyi mnalala kesho saa 6 na kuendelea kushuka chini. Unakuwa wapi wewe? Kazi hizo huna za usiku?
Ndio nipige.
Unapigwa kesho saa 6, si
Yaani unarudi nyumbani kesho. Unalala kesho.
Hatuwezi kuzungumza.
kesho unapigwa. Unazungumza kitu gani kila siku?
Tutakutana dawati.
Kila siku unapigwa. Nyinyi mnaowapiga waongezeni kuwapiga.
Tutakutana dawati. Tutakutana dawati.
Nyinyi hamsikii.
Alafu huyu ndio maana atakwenda Kenya huyu.
Huyu nini?
Sasa ushauri yako, ngoja Profesa Wajoka apite.
Takwenda.
Vya Arusha vitahusika.
Mmezidi.
Tuendelee.
Shombo, nitaka niongezee jambo moja.
Kwenye utani ambao tumefanya na bibi hapa kutuma ujumbe, kuna kitu nimekigundua katika malezi.
Yes.
Asante, nashukuru sana. Mtego umeutegua. Nimefurahi katika hilo.
Unajua uhalisia ya tukisema mimi tu nitoe ujumbe mmoja kwamba kipigo ni kosa, si ndio?
Ndio.
Tunasema kumfanyia mwenzako shambulio ni kosa. Na nature
Wakati mwingine mpaka mashambulio ya aibu wanafanya.
mashambulio yako mengi mengi kidogo. Lakini ile nature kwanza ujue mimi nikiwepo napigwa na mwanamke, mwanamke ananipiga, naweza nikasema sijui waga siumii, umeona?
Unacheka tu.
Yani ukiona mwanamme anaumia kwa kipigo cha mwanamke, yawezekana sio kile kipigo, yawezekana ni ukatili wa aina nyingine, kwa
Ongeza na huku.
Okay.
sababu hata ngumi yake tu anavyokupiga anakugusagusa tu, umeona?
Huyu naye.
Lakini mwanamke mimi nikimpiga kidogo, kwa mfano mimi si unaona huu mkono wangu, nikiugonga hata kwenye mbao inaweza ikaliandaa, lakini mwanamke anaweza akapiga kwenye mbao afu yeye mwenyewe akafanyaje, akaumia. Mimi nilishawahi kuaga na huyu mama watoto wangu mimi.
Wa sasa hivi hao walipita.
Huyu mimi na mke mmoja tu ndugu yangu.
Huyu huyu.
Mama watoto wangu yeye alikuwa anataka kufanya mazoezi.
Tunashukuru.
Nikamwambia basi hebu mazoezi ya kukazakaza mikono kabla ya kuanza kupiga kwenye ukuta, wewe unapiga mwili wangu. Lakini piga vile viungo vyangu nilivyokuwepo nimechoka najisikia vinajinyoosha taratibu kidogo.
Kama unafanya massage hivi.
Kwa hiyo mimi nadhani ukatili mkubwa sasa upo kwa hawa wanawake.
Kupigwa kimahaba huko.
Ile habari ya kulazana chini wanaume. Umeona?
Okay.
Nimefika zangu pale mimi nimerudi, nimechoka.
Bwana fungua mlango. Rudi huko huko
Umechelewa.
Rudi ulikotoka ndio.
ulikotoka.
Lakini sema
Umeona?
Una kazi za usiku nakuwa wapi?
ukweli, si unakuwa umechelewa. Umerudi kesho, yani kama alivyosema Kungwi hapo.
Nakuwa nimechelewa, sio nimerudi kesho. Kwa mfano hapa na nyewe wanawake mwege wa kweli.
Mimi hapa sikutetei. Umebananga mwenyewe.
Mm.
Wewe Zania, jana tumeongea mimi na wewe kwenye simu saa 5 usiku.
Mm. Mm. Ndio?
Mimi nikiwepo natembea naenda nyumbani.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Tumetoka kwenye harakati ngumu mimi na mwenyekiti wangu.
Sasa wewe unafahamika.
Mwache kwanza. Nini mwache azungumze kwanza.
Harakati unaaga zinaeleweka.
Subiri kungwi.
Najua mume wangu kweli yupo kwenye harakati fulani.
Ehe Mabula, ehe tuendelee baba. Ehe ndio ndio. Jana saa 5 usiku ulikuwa site. Na mimi nilikuwa wakati Zania anazungumza na wewe. Ulikuwa site.
Mhm.
Naam.
Tuendelee. Ehe.
Na wewe mke wa Mabula kama
Sasa unafika nyumbani.
Hebu tulia huko.
namsikia huyu.
Ehe baba, ehe baba.
Unafika nyumbani
Ehe.
Mm.
halafu we rudi huko huko.
Jamani.
Kwanza nimeongea na Zania, tunapeana ripoti na kuchukua maelezo zaidi ya dakika 45.
Mm. Ndio.
Hapo saa 6 kasoro hapo sasa.
Halafu anakupigia simu urudi nyumbani, anakuta namba inatumika, si ndio?
Mhm.
Ehe.
Yeye kwake anaona labda, kwa mfano, nimetolea mfano, sio kwamba mke wangu
Ehe.
Mm.
afanya hivyo.
Mm.
Halafu sasa unarudi, nimekupigia simu umeniweka bize.
Okay.
Mm.
Ulikuwepo unafanya nini?
Na
Mm.
Unaona na nani?
nane saa 6 za usiku. Haya.
Mhm.
Jamani, hebu Zania nijibie hili.
Zania jibu sasa hapa. Yaani naomba uwe mkweli. Mkweli tu na haki.
Shombo.
Usiniite, miite Mabula kule ndo anaona.
Ehe. Mimi nasema hivi, mimi sikatai. Sikatai kuna simu za kazi.
Asante, moja hiyo.
Kuna kuchelewa kwa ajili ya kazi.
Pointi moja mezani tunayo.
Kuna kuchelewa kwa sababu ya mipango mingine ambayo mnayo kwa ajili ya kazi ya kesho.
Pointi moja mezani tayari.
Sawa kabisa.
Kuna kuchelewa kwa sababu kuna wageni pengine wamefika na ni muhimu kwenye kazi yenu.
Tuendelee.
Hawa wageni lazima muonane nao.
Sawa kabisa.
Sio kama tunaelewana.
Pointi moja muhimu.
Tunachukulia mfano. Harasika nialika dina saa 3. Mimi labda na mameneja wengine wa vituo. Kwa hiyo mimi nikichelewa pale nitaambiwa nilikuwa kwa mchepuko
Sumeaga vizuri na unajua harakati zako.
na nilikuwa kwenye kazi. Ehe. Sasa sisi tunakuja kwa wale ambao hajamwambia chochote mkewe au mumewe, hajamwambia chochote kwamba leo nachelewa, leo na appointment, leo na hiki, hajasema.
Kwa mfano Mabula hapo unasemaje? Kwa mfano Mabula wewe.
Kwa mfano wa Mabula. Kwa mfano wa Mabula mimi naamini kwamba mkewe alikuwa anajua kwamba yuko kwenye kazi.
Kwa hiyo hapa mna shida hapo.
Kwa hiyo hata kama angemkuta anaongea na simu, yani zile kazi tu alizonazo pale, yani mawasiliano lazima yahusike.
Kwenye nini kungwi? Hujaridhika tu.
Wewe ongea, kwani mimi nimefanya?
Kwenye hizi ngendrembo hizi za uswahilini mbele ya watoto.
Sasa huko kwenye mimi alosema Mabula hapa kwamba lela kulazana chini, kutokufungulia na mlango. Bwana, kuna mtu ambaye lilimkuta la kumkuta hilo.
Mzungu wa nne, kae chumba cha watoto.
Mimi kuna mtu lilimkuta hilo la kutokumfungulia mtu mlango. Kweli mtu amekosea, lakini kama ni usiku hivyo mfungulie mlango.
Afu mlombani ndani huko.
Kuna mfungulie mlango aingie mgombani huko ndani, lakini ukiamini kwamba yeye tayari yuko salama, yani yuko sehemu salama.
Na tayari ugomvi wenu huo usiku watoto wako macho pia wanawasikia.
Ndo hicho ambacho nataka kusema cha chinga hiki.
Yanarudi kule.
Ehe. Yaani kama chinga alikuwa kwenye medula oblongata yangu.
Na majirani wanasikia, watoto wa majirani wanasikia, watoto wako wanasikia.
Ehe, sasa ndio maana akasema hizo ngendrembo hizo za kugombana, kulazana chini, uvungu wa nne, makelele nini mbele ya watoto inawaathiri namna gani malezi?
Kuvunjia na simu.
Kuvunjana simu.
Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ehe, hata vitatu tu kwa kweli.
Katika vitu ambavyo wazazi wetu mnatakiwa mviweke nyuma ya migongo yetu ni ugomvi wenu.
Ehe.
Ugomvi wa wazazi, kwa sababu imagine mtoto wa kiume anamuona babake anampiga mwanamke. Unadhani mtoto wa kiume akikua anaweza kumheshimu mwanamke?
Ngumu.
Haiwezekani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa kuviweka mbali, wazazi tunaomba ugomvi wenu mgombanie chumbani. Msituonyeshe sisi picha.
Kimya kimya.
Mm.
Mtoto wa kike anavyoona mama yake anapigwa, kesho na kesho kutwa hawezi kumheshimu mtoto wa kiume. Ndio yule unakuta saa nyingine naye anachukua mamlaka kwamba amekuja kuchelewa. Ndio maana mamangu alikuwa anapigwa.
Mm.
Sasa na mimi inabidi nimkanyage mwanaume kutokana na ile sumu ambayo amebebeshwa akiwa mtoto.
Mm.
Wazazi wetu tunaomba tofauti zenu msiziweke mbele ya macho yetu, kwa sababu hakuna mtu mwenye kumbukumbu nzuri kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo kumbukumbu yake iko vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na nashauri sana, hakuna kitu kinaathiri mtoto kama malumbano ya wazazi.
Na wanakwambia siku zote nyumba yenye amani hata malaika walinzi wanakuja. Kwa hiyo unavyogombana vile inaleta picha mbaya. Tunaomba wazazi, sawa, hakuna aliyekamilika, lakini tofauti zenu msizionyeshe mbele yetu. Sisi tupeni malezi bora.
Okay.
Tujengeni kwa namna ambavyo leo na kesho tunaweza tuka present na kupinga ukatili. Kwa sababu kama mimi wazazi wangu hata kama walikuwa na tofauti, sijawahi kuona tofauti zao. Ndio maana leo hii na mimi nataka kupinga ukatili, kwa sababu mimi sijawahi kuona tofauti kati ya mama na baba. Wameishi maisha mazuri. Sio kwamba walikuwa wagombani, lakini hatujawahi kugundua wanagombana saa ngapi.
Ila hamjawahi kugundua.
Muda wote wao ulikuwa unawaona wanashikana mikono, wanawalea vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana wazazi mkifanya hivyo kwa watoto.
Okay.
Mwenyekiti, wakati tunaelekelekea ukingoni, mimi nataka useme na wakina baba, kwa sababu kwenye suala la malezi ya mtoto ni kama mwanaume amejitenga, yeye ana majukumu ambayo anajua kwamba akiyatimiza basi yanatosha, lakini kutenga muda wa kina baba wakazungumza na watoto, au wakati mwingine hata wakatoka nao kwenda tu hata kwenye michezo tu ile ambayo mtoto anaweza akafunguka mambo mengi kwa baba, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sema na wakina baba wafanye nini ili kuhakikisha kwamba pia wanakuwa karibu na watoto wao.
Nikushukuru ndugu mtangazaji. Mimi naweza nikashauri kwamba sasa ni wakati umefika wa sisi wanaume na wazazi wa kiume kubadilika. Kwanza kabisa kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanatuona kwamba ni sehemu ya kimbilio, kwa sababu watoto wengi wamekuwa wakikimbilia kwa mama. Akipata chochote au akiona tatizo lolote anakimbilia kwa mama. Lakini sasa sisi wakina baba kinachopaswa kufanya kwanza kabisa ni tubadilike, tuwe karibu na watoto wetu na tuwatengenezee mazingira ya sisi kuwa marafiki. Mimi naweza nikaficha utambulisho, lakini niweke tu wazi eneo. Mimi nimeishi sana huko mkoani Kigoma. Wazazi wa kiume ni wakali sana. Yaani mzazi wa kiume anakuwa akifika nyumbani watoto wanakimbia ndani, wanaona balaa imefika. Hilo ni tatizo, tusifanye hivyo. Sababu tunapozidi kufanya hivyo watoto wanashindwa kutuamini na hawatutueleza matatizo yao ambayo yanawakumba katika jamii ambayo tunaishi. Tubadilike. Mtoto akikuona akimbie kukupokea, anakukumbatie, aweze kukuuliza bwana kazini huko vipi? Kwa sababu unaweza ukamweleza hata masuala ya, kwa sababu wewe ni daktari, wewe ni mwandishi wa habari kama hivi. Ni baba, unababa leo nilikuwa kwenye kipindi, nilikuwa na watu wa SMAUJATA, nimekutana na watu fulani, nimemhoji mbunge na nini. Unakuta mtoto naye anavutika.
Ndio.
Hata kile kipaji cha baba anaweza akakitaka, akasema kumbe na mimi nikikuwa niwe mwandishi wa habari. Sasa wewe kama unakuwa mbali na mwanao, unawezaje kugundua kipaji cha mtoto? Kwa sababu kwa hapa Afrika hapa, kwa tafiti ambazo zimefanywa, watu wengi wanaishi nje ya vipaji vyao, kwa sababu vipaji vyao aidha vimepuuzwa kwa kukataliwa, au aidha vimeshindwa kuibuliwa na kuendelezwa. Na watoto wengi wanazaliwa na vipaji hivyo. Sasa wakina baba sasa kama watu shupavu, nadhani tumeunda group letu la SMAUJATA wanaume. Shombo yupo kule, japo yuko kimya. Huwa hachangii chochote.
Navutia kasi.
Sawa, kwa kuhitimisha kabisa, nini cha mwisho hasa kwa wale watu ambao wanataka kujiunga na SMAUJATA? Kwa ufupi.
Kwanza mimi niwapongeze ambao wameshajiunga na SMAUJATA. Kujiunga na SMAUJATA ni bure. Mtu asikwambia kama fomu ya kujiunga na SMAUJATA inauzwa. Fomu ya SMAUJATA ni bure wa Tanzania, jiungeni. Kama Mheshimiwa Waziri Rose Gwajima amekuwa akisema kwenye Instagram na kwenye mikutano yake yote, anasema watu jiungeni na SMAUJATA, wananchi huru wenye uchungu, wenye kuipenda nchi na kuchukia vitendo vya ukatili. Njooni tujiunge na SMAUJATA. Ukienda kwenye tovuti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, utaikuta fomu ya SMAUJATA pale. Jaza, usichelewe. Na ukiingia kwenye magrupu ya WhatsApp ya SMAUJATA kuna fomu wahamasishaji wanazituma mara kwa mara. Kama Shombo humo nadhani unaona.
Mimi nishajaza zangu siku nyingi.
Aisha ajaza Shombo, hongera sana Shombo. Na watu ambao wako kijijini huko hawajajua SMAUJATA inapatikanaje, wanipigie mimi simu. Namba zangu ni 062 104 98 90. Piga simu saa 8 za usiku nataka kujiunga na SMAUJATA. Mimi niko hewani, Kama huna simu kubwa, nitumie taarifa zako, nitakuunga mimi mwenyewe kwenye, nitakujazia fomu, utakuwa mshujaa.